Tunaishi katika dunia ambayo imejaa distractions nyingi sana. Tunaishi katika dunia ambayo ina stress nyingi sana, ina mambo mengi sana. Lakini pamoja na hayo, usisahau kujenga mahusiano mazuri na wale watu muhimu ambao wanachangia katika maisha yako, iwe ni ya sasa au ya baadaye. Na pia katika kufanya hivyo, jitahidi uweze kutengeneza mahusiano mazuri na wazazi au walezi wako. Wazazi ni Mungu wa pili. Yaani wazazi ndio watu muhimu ambao wanaleta baraka nyingi katika maisha yako. Wawe walikulea hawa hawajakulea, kumbuka as long as wameshiriki katika process ya kuingia kwako duniani, jua kuna asilimia fulani Mungu ameweka vitu kupitia kwao ili wewe uweze kuvipata. And that's why ndio maana ulipatikana. Kwa hiyo usichukue au usikubali kumilikiwa sana na hisia zako kutokana either na past experience zao au kutokana na maisha yao au kutokana na vyovyote ambavyo utawajaji hawa wazazi wako. Kumbuka they have something potential. Yawezekana kuna baadhi ya maisha ambayo yaliwaforce wakaweza kukufanya vile ambavyo wewe ambavyo vinakuathiri au vimekuletea changamoto hapo. Kwa hiyo jitahidi uweze kujifunza na kuweza kuangalia ni jinsi gani utaweza kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo jingine bila kusahau kuwekeza katika kujenga mahusiano mazuri na wazazi wako. Ukijifunza hivyo utaweza kugundua kwamba ili uweze kufanikiwa katika maisha yao kuna linki fulani ya muhimu sana ambayo unahitaji uweze kuipata kutoka kwa wazazi wako, kama bahati nzuri bado wako hai au huenda walishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kuweza kujifunza na kuangalia ni wapi ambapo ulikosea ili ukaweze kujenga na kuimarisha mahusiano mazuri, kwa sababu kuna connection nyingi kubwa ambayo itahitajika kutoka kwa hawa wazazi wako kuja kwako na kuja kwenye kizazi kingine ambacho ndio hawa watoto wako. Kwa hiyo kupitia this book, Muda na Wazazi, utaweza kujifunza vizuri, uweze kujua ni namna gani unaweza ukaifahamu nafasi ya baba, nafasi ya mama, nafasi ya ndugu wengine, ili uweze ukaziunganisha nafasi zote hizi na uweze kujua ni wapi utaweza kujua kulinda mipaka ya nafasi moja kwenda nafasi nyingine, na kwa kufanya hivyo utajenga mahusiano mazuri na utajua thamani ya maisha yako ipo katika kujenga mahusiano mazuri na wazazi wako, hasa wale ambao wamechangia post productive growth ya maisha yako. Jua mipaka yako, ishi vizuri na wekeza sehemu sahihi. Anza na wazazi wako.